Yesu Kristo alikuwa karibu sana na Yuda. Shetani akatafuta aliye karibu na Yesu akamwingia. Shetani akayaongoza maamuzi ya Yuda, akaweka maamuzi yake. Yuda akafunga safari, anakwenda kukutana na dola ya Kirumi ili Yuda aongozane nao mpaka mahali ambapo Yesu yupo. Wakamwahidi Yuda vipande 30 vya fedha, wakasema tupeleke. Yesu Kristo akawa yuko kwenye bustani ya Gethsemane akisali na wanafunzi wake, akiona hatari inayokuja. Akamwambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe mkiomba, maana mjui saa wala wakati. Mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wanyang'anyi, atasulubiwa mwana wa Adamu, lakini siku ya tatu mwana wa Adamu atafufuka. Anawaambia wanafunzi wake. Yesu anatoka hapa na kwenda kwenye mlima, kwenye mawe kuomba. Anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako. Yesu Kristo akaanza kulipa gharama. Yesu ambaye ni Mungu akaanza kulipa gharama. Biblia inasema wakati anaomba, jasho la damu likaanza kumwagika. Gharama ya kuja kumkomboa mwanadamu, gharama ya kunikomboa mimi na wewe ambaye tulitumbukia kwenye dimbwi la dhambi, gharama ya kunikomboa mimi na wewe ambaye shetani alitumiliki. Yesu Kristo anaanza kulipa gharama. Biblia inasema Yuda akaongozana nao, maaskari wa Kirumi wamefika pale na vienge vyao kumkamata mwana wa Adamu asiye na hatia, kumkamata mtu ambaye hakuwatukana. Alifanya mengi mazuri, aliwaponya, alifufua Lazaro, alimfufua kijana kwenye lango la Naini, alimfufua yule mtoto yule mzee, alifanya mengi mazuri. Lakini wakati huo Wayahudi walimuona ni mbaya, wakaona ya kwamba anafaa kutiwa mikononi mwa ufalme ili aweze kuteswa. Yesu Kristo akakamatwa, wakaanza kumpeleka, wakampeleka kwa Pilato. Pilato akawauliza, nimtendeje mtu huyu kwa sababu sioni kosa? Pilato akampeleka kwa Herode, alafu Herode akamrudisha tena kwa Pilato. Yesu Kristo akahukumiwa, kwanza apigwe, akapigwa mijeledi, mapigo akapigwa, nyama na damu vikatoka. Wanapiga mjeledi hivi moja, pa pa mbili, pa pa tatu, nyama inang'oka, damu zinamwagika. Analipa gharama ili amuokoe mwanadamu. Analipa gharama ili amtoe mwanadamu kwenye mikono ya ibilisi shetani. Analipa gharama ili amtoe mwanadamu kwenye mauti ya kutengenezwa. Analipa gharama ili amtoe mwanadamu kwenye magonjwa na umaskini. Analipa gharama ili kumfanya mwanadamu awe huru. Yesu analipa gharama. Wakamuona Petro, wakasema hakika wewe kama uko mmoja wa huyu mtu. Petro anamkana Bwana, anasema mimi simjui huyo, mimi simjui huyo mtu huyo, huyo simjui mimi. Mara ya kwanza anamkana. Yesu analipa gharama ya kukanwa, analipa gharama ya kukataliwa. Kumbe hata kukataliwa kwako ni njia unalipa gharama. Kuna mahali utapendwa mpaka utashangaa. Kuna watu watainuka watasema tunatamani tuwe karibu na huyu mtu, tunatamani tuyajue majina ya huyu mtu, tunatamani tuwe tufanye biashara na huyu mtu. Kukataliwa leo unalipa gharama mwanangu. Kutengwa na ndugu leo unalipa gharama mwanangu. Kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna mahusiano yanakuja ya kudumu katika jina la Yesu Kristo. Kama Yesu mwenyewe, Petro alimkana mara ya kwanza, mara ya pili akamkana, mara ya tatu akamkana Petro, na jogoo akawika. Ndipo Petro akakumbuka ya kwamba Bwana aliniambia nitamkana mara tatu. Kumbe hata wewe unaweza kukanwa, kumbe hata wewe unaweza kukataliwa, kumbe hata wewe unaweza kutengwa. Songa mbele, ni kipindi tu Bwana anakupitisha cha kulipa gharama. Naiona kesho yako inang'aa, naiona kesho yako watu wanatamani kuwa na wewe, naiona kesho yako watu wanakusogelea, naiona